Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, jina langu ni Shehani Mzaina na kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti yalivyoandika katika ukurasa wake wa mbele. Hii ni Toka Zamani TV, asante kwa kutuchagua. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni maji yapasua vichwa vigogo, waziri awashukuru vigogo bonde la Ruvu, DAWASA NEMC wajetosa ulinzi maji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika simulizi aliyefanya mtihani akiwa jela, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lukovya kubali yaisha waita rasmi madalali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbivu mbichi uamuzi kesi ya Mbowe, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika hiki hapa kiini cha mgogoro wa Mondi Konde, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika miaka 60 ya uhuru na mustakabali wa kilimo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Ikiwa hii ni sehemu ya kwanza ya makala hii, pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi siku hii ya leo. Tukiachana na gazeti Mwananchi, jicho letu sasa linatoa kunako gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Rais Samia Arusha, ndani ya miezi 5 amemwaga bilioni 17 kuboresha afya, elimu, maji na barabara, wananchi kicheko, kufunguka kwa utalii, kuzindua hoteli ya kisasa ya nyota 5. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika CCM ya wageukia wakandarasi wababaishaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Watanzania 300 kupanda mlima Kilimanjaro. Gazeti Uhuru limeandika miaka 60 ya uhuru, wanaomiliki ardhi wafikia milioni 2 kutoka 26,499. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Dr. Mwinyi afunguka mazito kuhusu UWT, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shaka aiagiza TRA Kigoma kudhibiti upotevu wa mapato, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Uhuru, jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe. Nipashe limeandika nyumba zote maeneo hatarishi kubomolewa, zimo za mabondeni, ubomoaji hautajali hati miliki ya kiwanja. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe limeandika mapenzi ya jinsia moja, ukahaba tishio Zanzibar. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini Nipashe limeandika DPP aitisha jalada kesi ya kughushi cheti cha ndoa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri kuongoza watu 300 kupanda mlima Kilimanjaro. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ligi kuu yarejea na rekodi za kumwaga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe Jumatatu ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Nipashe, jicho letu sasa ni katika gazeti la Zanzibar Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi UWT inachangia maendeleo ya chama, au pongeza kwa kufanikisha malengo ya CCM. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ajali 19 barabarani zaripotiwa Oktoba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Vitendo vya udhalilishaji vinakwamisha maendeleo, Mama Zahra Chongole, serikali imejipanga kumaliza uhaba wa mbolea. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Wanaharakati watishia maandamano Sudan. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar inaheshimu haki za binadamu Judge. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Zanzibar Leo, ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM waibua upigaji wa bilioni 2 kila mwezi. Habari Imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shaka wataja watumishi wafanya biashara, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia aanza ziara Arusha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Lukuvi, tumetatua migogoro 149,081, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini wasimamizi wa mizani kikangoni, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Uongezaji kina bandari da waanza, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Tutaiagiza serikali ivunje mikataba na wakandarasi Mdeme, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Gwajima atoa onyo uuzaji wa damu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, lenyewe limeandika madalali kulia au kucheka, waziri Lukuvi awaita wote akutane nao haraka, asema da ndiko kilipo kitovu chao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Wizara ya fuata wanyonge vijijini, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini utalii pasua kichwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwangaza. CAF Hamni si shwari tena, habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Mwangaza limeandika afya saratani zinavyotesa wanawake Tanzania, habari katika ukurasa wa 9. Makala nyingine ambayo ipo ndani ya gazeti la Mwangaza, kuna shida kuiga biashara ya mwenzako, jibu linapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwangaza. Lakini Mwangaza michezo limeandika Tanzania yapoteza fainali soka la ufukweni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwangaza. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika kurasa za mbele za magazeti ya leo, tukianza na gazeti Champion Jumatatu ya leo lenyewe limeandika ndani ya dakika 90 Pablo aanza kuivunja vunja Simba. Kiungo TP Mazembe, beki Medeama wapo kwenye listi, subirini Simba ya mabao yanakuja. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yatenga bilioni 11 za mauaji, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia Champion limeandika Sosha atimuliwa Man United, dakika 450 Yanga haijamfunga Namungo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini kisa sare, Nabi amtaja Aucho Yanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Champion, tulitazame sasa gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Simba wa hapa watajua hawajui, Babra ni kambinu nzito, wanachama wapagawa wafichua siri ya Yanga, chama Aucho atajwa. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Penati ya Yanga refa aibu utata mpya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ole out Zidane Rogers kumrithi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ihefu tunarudi ligi kuu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Yanga tunao tulieni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. UEFA kesho Jumanne ni Villarreal versus Manchester United saa 2:45 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumatatu ya tarehe 22. Asante kwa kutuchagua. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.